Kase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Mtoto mmoja alichukua mkoba wake uliokuwa na chakula na akaanza safari. Akatembea, akatembea, akafika mahali ambapo hapakuwa na duka wala mkahawa. Akaona halaiki, watu wengi maelfu ambao walikuwa wamekusanyika pamoja. Mtoto akakaribia kutazama, akaona hao watu walikuwa na shida mbalimbali. Wengine walikuwa hawana uwezo wa kuona, wengine hawasikii, wengine hawawezi kutembea, na wengine walikuwa na magonjwa mbalimbali. Huku akiwatazama watu wenye shida, alipigwa na butwaa alipoona watu wengine wakishangilia. Mmoja anatembea, anaruka, anasema, sasa ninatembea, sasa ninaweza kutembea. Huyo akiendelea kusema ya kwamba anatembea, naye mwingine anatazama akiwa anakodoa macho na kusema, ninaona, ninaona, ninaona. Mtoto huku akiwa amejawa na mshangao akaendelea kutazama. Akaona palikuwa na mtu ambaye alikuwa na nguvu sana na alikuwa anatatua shida za watu. Ukienda kwake, hata uwe na shida ya aina gani, kile ambacho kilikuwa kinahitajika ni imani. Ukiamini, anakuondolea shida yako. Mtoto akavutiwa sana na mtu huyo na akawa anatazama maajabu. Watu wakaenda kwa mtu huyo mwenye nguvu, wakatimiziwa haja zao, nao muda ukawa unayoyoma. Masaa ya jioni yakafika, na hao watu wote ambao walikuwa maelfu wakawa na haja moja. Wote wakawa wanajaa na wanahitaji chakula. Ndipo huyo mtu mwenye nguvu akaongea na wenzake na kuwaambia wawape watu chakula. Wenzake walipotazama na kuona ya kwamba wanazungukwa na maelfu ya watu, wakashindwa watoe chakula wapi. Mtoto kuona hivyo akatoa chakula chake. Naye mtu mmoja ambaye alikuwa akisaidiana na huyo mtu mwenye nguvu akamwambia huyo mtu mwenye nguvu ya kwamba palikuwa na mtoto na mtoto alikuwa na chakula kidogo. Huyo mtu mwenye nguvu akasema watu wapagwe, na watu wakapagwa. Wote wakaketishwa chini. Wote walipoketi chini, huyo mtu mwenye nguvu akakichukua chakula akakibariki, na watu wakapakuliwa. Mtoto hata hakuwa ameshangaa. Sasa alishangaa hata zaidi. Watu wakala chakula. Wacha watu wale chakula, wakala mpaka wote wakashiba na chakula kikabaki. Mtoto akatoa chakula alichokuwa nacho, naye mtu mwenye nguvu akatenda muujiza na chakula kikaongezeka kikawa kingi mno. Na huyo mtu mwenye nguvu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hadithi hiyo iko katika Biblia. Hebu tuisome katika kitabu cha Yohana mlango wa 6 kifungu cha kwanza hadi cha 14. Baada ya hayo, Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake.
Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akajibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea, nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shayiri na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitoa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate 5 ya shayiri vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Katika hadithi hii tunamuona Bwana Yesu akifanya kazi ya huduma, na haifanyi akiwa peke yake, anaifanya akiwa na wanafunzi wake. Na akiendelea kufanya kazi hiyo ya kuwahudumia watu, anatazama na kuona ya kwamba hawa watu wana haja, wanajaa, wanahitaji chakula. Na Bwana Yesu alikuwa na uwezo wa kutenda muujiza na watu wapate chakula bila kutumia hicho chakula kidogo ambacho mtoto alikuwa nacho. Alikuwa na uwezo. Wakati Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi na vitu vyote, hakutumia chochote. Aliviumba bila kutumia chochote. Na kwa hivyo Bwana Yesu alikuwa na uwezo wa kutenda muujiza na kuwashibisha watu bila kutumia chochote. Angefanya hivyo, lakini aliamua kufanya kazi hiyo pamoja na huyo mtoto. Neno la Mungu katika waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa 3 na kifungu cha 9 linasema hivi: maana sisi tuwafanya kazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Sisi watoto wa Mungu tuwafanya kazi pamoja naye. Hapa tunaona picha ya ajabu. Mtoto ana chakula kidogo, lakini kwa sababu anafanya kazi pamoja na Yesu, chakula kinaongezeka na watu maelfu wanakula, wanashiba na kinabaki. Huyu ambaye anatoa chakula ni mtoto, na Bwana Yesu ameongea sana juu ya watoto. Mtoto ni mtu mwenye moyo wa unyenyekevu, tena anawategemea wazazi wake. Na hapa tunamuona mtoto akitoa chakula chake chote na kukaa akimtegemea Yesu. Anapokitoa kwa Bwana Yesu, Yesu anatenda muujiza na chakula kinakuwa baraka kwa watu maelfu. Na mtoto akiwa kati yao, naye pia anakula, anashiba na chakula kinabaki. Na huyu mtoto anabarikiwa. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 10 kifungu cha 42. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Mtoto anatoa chakula chake, anampatia Yesu na anabarikiwa. Na mambo hayaishii hapo, anabarikiwa na anakuwa baraka. Ni kama vile Bwana Mungu alivyomwambia Ibrahimu ya kwamba atambariki na atamfanya kuwa baraka. Bwana Yesu anafanya kazi ya huduma na hataki kuifanya akiwa peke yake, anataka muifanye naye. Kama huyo mtoto aliyetoa chakula alichokuwa nacho, nawe kuna kile kitu ambacho Bwana Mungu amekupa. Yawezekana ni kipawa. Toa hicho kipawa, mletee Bwana Yesu na umwambie ya kwamba unataka mfanye kazi pamoja naye. Ukifanya hivyo, utabarikiwa na hicho kipawa kitakuwa baraka kwako na kwa watu wengine wengi. Yawezekana una biashara, yawezekana una shamba, na pengine yawezekana kuna kazi ambayo unaifanya. Usifanye kazi peke yako, mhusishe Bwana Yesu. Ifanye ukiwa pamoja na Bwana Yesu. Usijidharau na kusema ya kwamba eti kile unacho ni kitu kidogo sana. Kilete kwa Bwana Yesu. Yesu atakutumia na atabariki kitu hicho na ataleta suluhu kwa watu wake. Njoo kwa Bwana Yesu, njoo na hicho kitu ulicho nacho. Fanya kazi pamoja na Yesu, na ukifanya hivyo utabarikiwa, na hicho kitu ulicho nacho kitabarikiwa, na utakuwa baraka na Bwana Mungu atatukuzwa. Bwana akubariki ukifanya hivyo. Na hadi tutakapokutana tena, Shalom.